Lakini tuna wajibu mkubwa wa kulinda amani ya nchi yetu. Jambo la kulinda amani si kazi ya serikali peke yake au kazi ya jeshi la polisi, ni kazi ya Watanzania wote. Amani ikitamalaki katika maeneo yetu, shughuli zetu za bodaboda zitafanyika bila ya hofu. Amani ikitamalaki katika maeneo yetu, shughuli za uchumi zitaendelea bila ya hofu katika maeneo yetu. Tusitumie kundi hili kuharibu amani ya taifa hili. Na nyinyi bodaboda msikubali kutumika kuharibu amani ya nchi hii. Leo tumekaa hapa kwa amani na tunafanya jambo hili bila hofu yoyote, kwa sababu nchi yetu ina amani. Amani yetu ikitoweka, mambo kama haya hayatofanyika. Kwa hiyo msingi mkubwa wa maendeleo katika maeneo yetu ni amani. Niwaombe sana bodaboda, bajaji na taasisi zote na wananchi wote waliopo hapa Morogoro, tuendelee kuilinda amani ya nchi yetu. Hatuna Tanzania nyingine, hatuna pa kukimbilia, hatuna pa kwenda, hapa ndio.
Unatakiwa utafute mahali sahihi wa kutupa kutunzia, utafute store ambayo unaweza kutunza chombo chako kwa uhakika. Lakini hali kadhalika ni tunawashawishi, tunawashauri mweke ving'amuzi, vinaitwa GPS, wengine wanaviita ving'amuzi, kwa ajili ya kufuatilia chombo chako, ikiendapo kitaibiwa iwe ni rahisi kuweza kukipata na kutusaidia sisi jeshi la polisi. Lakini jambo la pili, niombe utii wa sheria bila shuruti, kwamba tutii sheria, tukate leseni, tujisajili kwenye vijiwe vyetu vya bodaboda, tuvae reflective jackets, tuvae helmet na tupakie idadi ile inayotamkwa kwa mujibu wa sheria ili tuweze kuwa salama. Jambo la mwisho, kwa sababu ya muda, niseme kwamba tuna jambo linaloitwa safiri salama. Usafiri salama ni
Tulifanya kazi na wewe, ni jinsi gani tunaona una upendo wa dhati wa maafisa usafirishaji bodaboda na bajaji katika kila mkoa ambao unateuliwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuweza kuyakutanisha haya makundi hususani bodaboda, bajaji na wamachinga na mabalishe. Kwa hiyo kwa leo fursa ambayo ulipambana na ukasema kwa nini tusitoke katika mikataba kandamizi na kuweza kuwapatia watu vyombo waweze kufanya kazi na waweze kupata mkate wao wa kila siku. Ukatuunganisha na benki ya CRDB Benki, na benki ya CRDB Benki tulianza nao Dar es Salaam. Kwa sasa Dar es Salaam yuko kaka yetu Patrick hapa anatoka makao makuu.